Mbona unasema, ndio maana unafikiria sana. Utaachana na kimbelembele. Sasa mambo ni mawili. Nataka kuzungumza tu mambo mawili. Ambaye sasa mambo mawili tu. Kwa sababu tushapatiwa headline ama wanasemanga theme ya message yetu. Kuna kimbelembele na polepole. Mambo ambaye sasa mbele mbele. Kimbelembele inaitwaje? Mbio mbio ama kimbelembele? Alafu na polepole. Ambie mwenzako hivyo. Ujumbe wetu ni kimbelembele na polepole. Mbona hutaki kusema? Unaona unajifanya uongeangi. Shida ni vile unajifanya uongeangi, lakini ukitoka hapa nje kila mtu anakujua unaongeaga. Na ukipaki peke yako kwa plot ndio wanajuanga huko. Sasa ambie mwenzako kimbele mbele na pole pole. Sasa uliza hey, tena we uko wapi? Kwa hiyo mawili uko wapi? Haleluya. Sijui niseme nini lakini nasikia tu nimalize. Unaona aje? Kwa nini? Ni nini naonyesha nianze? Ni kumaliza, si ndio? Ni kumalizia. Amesema tukimalizia. Amesema tukimalizia. Kimbelembele na polepole. Mzee Kobe na mzee Mimba. Mjamaa alipepa mimba si yake. Na mzee Kobe alikuwa mpole na akaingia. Sasa unachukua gani? Hati zote. Unachukua mimba na wewe si mwenye mimba. Inaweza kupeleka kwa mwenye mimba na si yako. Haleluya. Ambia mzako tumeanza kuhubiri kitabu cha Wafalme wa Pili. Na tunapata mtu wa kimbelembele hapa. Second Kings chapter number 7 verse 1.
Inasema,
Inasemaje?
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi.
Hebu tengeneza hiyo ndugu, ukiona iko kwa mitambo na inaleta shida unatengeneza. Hapana, acha tu ikae hivyo. Ni kama hauko na uko. Amesema shughulika na yako. Amesema shughulika na yako. Mbona hutaki kushughulika? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umesikia neno la Mungu likasema nini?
Lisikieni neno la Bwana.
Lisikieni neno la Bwana.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi.
kesho panapo saa hii,
Kesho masaa kama hii,
kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli,
kipimo cha unga mzuri itauzwa kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli,
na vipimo viwili vya shekeli langoni pa Samaria.
langoni pa Samaria.
Huyo ni nani? Mwenda pole amezungumza mambo yake. Amesema mwenda pole amezungumza. Haya, angalia kimbelembele naye.
Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake.
Ula akita ambaye mfalme alikuwa anategemea. Ambia watu wa kutegemea ni hatari. Ambia mwenzako hivi, unaona uongei. Sasa unajifanya uongeangi, unaongeaga. Ambia mwenzako, unaona sasa watu wamekuwa pole, waongeangi hapa. Angalia hapa. Yule anategemewa. Ambia mwenzako, yule anategemea ni hatari. Yaani mpendwa akitegemewa hata kanisani anaweza koma kwa sababu anataka kujua kama hayuko mambo yamefanyika namna gani.
Amen.
Na alafu anapiga simu, mlionaje kulikuwaje ibada? Unaona kama siku unaona uwepo ilitembea ama haikutembea. Ana naakisha napikiangi watu simu. Lakini anataka kupiga simu aseme mliona aje ibada? Sina waambianga mnitafute, mniongeleshe vizuri. Haleluya. Ambia mwenzako acha hiyo bwana. Ehe.
Akamjibu yule mtu wa Mungu,
Akamjibu, unaona anamjibu mtu wa Mungu. Na yeye hata hajui Mungu ni nani. Unajua watu wa kimbelembele hata wajuange kitu na anajibu. Unamuuliza pesa niliacha ngapi? Anasema sikupeleka kwetu. Unaona majibu ni tofauti. Tulikulia hapa, tulikulia saa ngapi? Jibu swali.
Haleluya.
Amen.
Ambie mwenzako unajibu swali ndio umeulizwa. Wacha kujibu maswali tofauti. Akaanza kusema.
Akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
Akasema nini? Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni,
je, jambo hili lingewezekana?
je, jambo hili lingewezekana?
Akamwambia, angalia,
Sasa mtu wa Mungu akamjibu akamwambia, sikiliza. Akamjibu akamwambia, angalia,
wewe utaliona kwa macho yako,
utaliona kwa macho, hautakula ng'oo.
lakini hutakula.
Ambia mwenzako, hautakula ng'oo. Kimbelembele hautakula. Wakati unapoenda kukula inaanguka. Haleluya. Na mtu wa Mungu akamwambia, kwa sababu umejifanya unajua sana kuongea na Mungu, na mimi ni Mungu amenituma, kwa hivyo utaiona kwa macho, lakini kukula hautakula.
Yes.
Sasa tuone nani mwerevu hapa na mwingine. Hebu tusonge kidogo.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Kukakuwepo watu wanne wenye ukoma
penye lango la mji, wakasemezana.
kwenye lango la mji, wakasema, na sasa nawaruhusu msifungwe. Haleluya. Amen. Sasa inasema hivi, kukakuwa na watu wangapi? Ai. Ati siku ati watu. Nani alikwambia walikuwa wanne? Are you sure? Imeandikwa wapi? Hebu kuwa serious. Imeandikwa wapi? Ati walikuwa wangapi? Hebu soma vizuri.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma
Wenye ukoma kwenye lango la mji.
penye lango la mji.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walikuwepo watu wangapi? Muulize mwenzako, are you sure? Muulize kabisa akwambie pole pole. Mwambie, niambie walikuwa wangapi? Amekwambia walikuwa wangapi? Oh, sasa amekuwa sure. Ah, good. Unajua kuna watu hawakuwa sure. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi hawa. Wanaposafiri na kabili hiyo safari mikono. Walikuwa watu wanne. Ambie mwenzako watu wanne. Nauliza, mbona umeanza kulala hapa? Lala tu kabisa. Mwambie, ukiona mtu analala mwambie, mshike mkono mwambie lala. Ndugu lala kabisa. Maana uko na amani. Haleluya.
Amen.
Walikuwepo watu wenye ukoma wanne, wakafanya nini?
Penye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Kwenye lango la mji wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Tukisema tunaingia mjini,
Tukisema tunaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo pia.
mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Haya, twendeni tukalie.
Haya, ambia mwenzako haya.
Haya,
Tingiza mtu mwambie haya.
haya,
Ukitingiza mtu, nasema tingiza mtu maana kuna mtu ametingizika. Mwambie haya. Unaona usingizi imeenda. Ukiona anaenda kufanya kama analala, mwambie haya.
haya,
Haya.
twende tukaliendee jeshi la Washami.
Twende tukaliendee jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi,
Wakituhifadhi hai tutaishi,
wakituua tutakufa tu.
wakituua tutakufa tu. Ambie mwanza kukufa tu. Unasema utakufa tu. Lakini wakituweka hai utaishi tu. Ninaenda kujenga lakini najenga tu. Nimeoleka lakini nimeoleka tu. Niko na mzee lakini niko na mzee tu. Niko na watoto lakini niko tu na watoto tu. Unajua ukiongezea tu hauko serious. Ambia mwenzako tu inaharibika. Umeanza vizuri lakini tu. Yaani tu. Unajua huyu ni Bwana amenioa lakini nakaanga na yeye tu. Huyu ndio mzee wangu lakini mzee tu. Huyu ndio kanisa letu lakini ni kanisa letu tu. Huyu ndio mchungaji wangu lakini ni mchungaji wangu tu.
Huyu ni mshirika wetu, lakini mshirika wetu. Mtaka kumalizia?
5.
5.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko.
Wakaamua kuondoka. Mimi mwenzangu akaamua kuondoka wewe. Hauko serious, imagine. Angalia vile unaongea. Ati amuka kuondoka wewe. Mtu anaondoka na amshanga mtu bwana. Mimi naonanga mama akiamsha watoto wakienda shule. Nyinyi amkeni mwende shule. Mtu akijaribu kama anajaribu kulala kujifunika na ngoa blanketi. Unajua ukiamsha mtu mwenye amelala lazima utumie, there is some different powers you are supposed to apply. Hallelujah. Na kuna mapepo ambazo unaweza kuiambia tu toka tu. Pepo toka tu. Toka tu wewe. Kuna mapepo inataka sauti. Ambia mwenzako sauti. Sauti. Na wewe isiposikia, unajua mahali mmetoka hapo mahali mmetoka choka. Kuna masipiri zilikuwepo. Na sasa huyo mzungu nasikia mama ananiambia tumekuwa leo kwa maombi. Mama anasema akamuona vizuri. Niliona akicheka tukiomba. Nikasema mama anaomba aje kwa maombi akicheka. Sasa kumbe ameona huyo mzungu sasa anacheza, imagine. Na nikaona kumbe huyo ndiye atakuwa sponsor wa ministry.
Amen.
Hallelujah.